Ukitaka kuzungumzia album, si kwa ubaya, ila mimi bado nitasimama pale pale. Albamu yangu ya Definition of Love ndo albamu bora kwa mwaka jana.
Kabisa.
For sure.
Kabisa.
Kabisa.
Yaani siongei kwa sababu mimi Mbosso, kwa sababu nipo hapa.
Na kuunga mkono.
Ukisema uchukue hata kwa nyimbo moja moja za watu waliotoa albamu mwaka jana, ukalinganisha na albamu yangu mimi, bado mimi albamu yangu ni bora sana.
Moja moja.
The best one.
Why do you think it's the best album?
Ilikuwa na ngoma nyingi. Kwa sababu ndo albamu yenye streams nyingi kwa albamu zilizotoka mwaka jana.
Nyingi.
Kwa sababu ni albamu ambayo kila nyimbo yake ilikuwa kwenye albamu ilihit. Ili ni lazimu nitake kushuti hata albamu nzima. Unajua naweza kama albamu yangu ndo albamu ya kwanza kushutiwa video nyingi sana.
Okay.
Ah.
Kwa sababu kila mtu alikuwa anataka hii tu video, hii video, hii video. Hapo kuna nyimbo nyingi hatujashuti, watu wanatudai hadi leo. Wimbo wangu na Diamond wa kumkaribisha mtoto duniani.
Karibu.
Watu wanautaka sana kwa sababu wanaamini ni wimbo mkubwa na utaishi sana. Kuna nyimbo yangu na Mr. Flavour. Kuna nyimbo nyingi hazijashutiwa, watu wanataka sana video.
Okay.
Kwa ukija hata kuzichukua kwa digital, kwa mashabiki, au leo hii labda unichagulie msanii mmoja ambaye alitoa albamu yake mwaka jana na mimi tukaenda kuziweka nyimbo, labda mfano sehemu gani kunakuwa na audience kubwa, labda sehemu ambayo kunakuwa na watu wengi, labda Kariakoo, alafu tukawa tuna play nyimbo moja moja, basi mimi nafikiri watu watakuwa wanazijua sana nyimbo zangu kuliko za watu wengine.
Kariakoo. Yeah.
Okay.
Yeah, I'm telling you.
Sawa.
Sio kama nyingine watakuwa wazijui,
I like that.
Yeah.
watakuwa wanazijua, lakini mimi nyimbo zangu zitakuwa zinajulikana nyingi kwenye albamu yangu.
I love the confidence.
Nakupa hiyo bro.
Fresh Weekend.